Mungu kwamba maandalizi yamekwenda vizuri hadi hivi sasa, kwa sababu tumefanya training ya mwisho leo na kwa ujumla vijana karibu asilimia kubwa wote wako vizuri, so tuko tayari kwa mchezo kesho. Zinaendelea vizuri, lakini nadhani kukosekana kwa wao sio kwamba ndio mechi itakuwa ichezwe au kikosi kitakuwa kimevurugika. Kikosi kiko vile vile, tuna wachezaji wengi, naamini kwamba mchezaji atakayepata nafasi kesho ya kucheza basi tutegemee kuona kwamba naye ana perform vizuri. Sijakuelewa swala la kiujumla, sipendi sana kuongelea swala la mwaka jana kwa sababu nadhani mwaka jana kulikuwa na kikosi kingine na msimu huu kikosi kingine. So nadhani tuzungumze ambayo wanakuja msimu huu. Nadhani kama ulivyosema hatujapata matokeo na yote kwa sababu kwanza tulikuwa tumetumia mechi tatu zote zilikuwa away. So tumerudi nyumbani sasa na sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaanza vizuri kwa uwanja wa nyumbani, kwa sababu nadhani tumerudi nyumbani, nadhani wana Mbeya wote na wana Prison wote kwa ujumla wanategemea kuona kwamba timu ina perform katika kiwango kizuri. Na hii ni mechi ya kwanza, na uzuri na ugumu ni kwamba tumerudi nyumbani, tunaweza kusema pia tuko away, kwa sababu unajua unapokutana na timu kubwa hizi mbili, Simba Yanga, of course ni kama vile uko nyumbani au uko ugenini, kwa sababu timu hizi mbili zina mashabiki wa kila aina katika mikoa yote Tanzania hii, huwezi kuepeki. Lakini uzuri ni kwamba kama ulivyosema tumerudi nyumbani kwa nadhani mbele ya washabiki wetu wa Mbeya pamoja na wana Prison wote kwa ujumla. Nadhani kikubwa wao nadhani wanategemea kuona kwamba Prison, waone Prison ina perform katika kiwango kilicho bora, sio kwamba waone Prison inakuwa tayari iko down kama ilivyokuwa katika mechi za away. Lakini kikubwa nasema tumejipanga, tunajua tunakabiliana na timu kubwa, timu ngumu iliyofanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote tunawaheshimu kwa hilo. Lakini tunaingia uwanjani kesho na sisi kama nilivyosema, endapo vijana wangu watafuata yale maelekezo ambayo tumepeana, basi tutegemee kuona mechi moja nzuri sana hapo kesho. Ni yangu nadhani niko mstari wa mbele kila wakati, niko hata wachezaji wangu kujaribu kuwauliza swala la nidhamu, niko mbele kwa sababu sitegemei kuwa na mchezaji anampiga teke pasipo sababu zake. Matumizi ya nguvu inategemea ni aina gani ya mchezo ambao unachezwa ndani ya pitch. Lakini kikubwa ni kwamba kila mchezaji anaingia uwanjani nadhani kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba pengine hata ikitokea injury, itokea injury ya bahati mbaya, sio injury kwamba pengine mtu akusudie kumpiga mwenzake makusudi. Huo unakuwa sio mpira. Nadhani kitendo kwanza kama mchezaji mimi kupewa red card au mimi kama coach huwa naumia, hata wachezaji wenyewe nimeshaeleza hayo. Unapokuwa umepata red card tayari umeshakosi timu. So it means kwamba kila mchezaji lazima aingie uwanjani kwa discipline kubwa akimheshimu mwenzake.
Hatuna matokeo mazuri kabisa toka tumeanza msimu huu. Tuna pointi moja katika michezo mitatu na tumeanza yote mechi zote tumeanza away tumecheza na timu mbili ambazo msimu uliopita zilikuwa kwenye top 4, labda mechi ambayo ya kujilaumu sana ni mechi ambayo labda na Kitayosa, ambayo sisi wachezaji wenyewe tulishindwa kupata matokeo, lakini nafikiri kuelekea mchezo wetu wa kesho, saikolojia ya wachezaji iko vizuri, mwalimu ametujenga vizuri, kila kitu ametupa yeye kazi yake kwa ujumla. Kocha Fred Felix Minziro Katalaia Majeshi amemaliza kazi yake. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kwetu sisi wachezaji kutekeleza kile anachokitaka mwalimu, kwa sababu mwalimu haingii uwanjani, mwalimu anakuwa nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tukiweza kutekeleza vizuri yale maagizo ya mwalimu, nina imani mechi inaweza ikawa ikaisha vizuri tukapata matokeo. Labda mengine tutatokea Mwenyezi Mungu, lakini uhakika kusema tunaenda kupambana, sisi tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Naamini wachezaji wenzangu wote wako vizuri na wenyewe wanatamani litokee kama hili ninalolisema mimi. Kweli tunatamani tuweze kuwafurahisha kwa sababu muda wote walikuwa wanaisikia timu ikicheza nje, wakifuatilia kwenye TV, sasa wanaiona live. Tamani kwanza waone mpira mzuri na matokeo mazuri ili waweze kufarijika na timu yao na waendelee kusupport kwa nguvu timu yao.